Sekta ya biashara na ujasiriamali. Kwa hiyo tumepitia sheria zote, mamlaka zote na kutambua vikwazo, na tukishaipitisha hii blueprint, kazi yetu ni kutekeleza yale yaliyoelezwa kwenye blueprint, kwamba taarifa inasema mamlaka hii, kibali hiki au utaratibu huu uliokuwepo unakwaza ukuaji wa biashara. Kwa hiyo blueprint inasema ondosha, na kazi yetu ni kusimamia kuhakikisha mamlaka husika inaondosha hivyo vikwazo. Lengo, tumepitia maeneo 18 na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya biashara kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Kwa hiyo katika hili serikali tutaendelea kutekeleza wajibu wetu, lakini pia tutaendelea na ule mpango wetu wa kurasimisha biashara ambao sasa kwa wale ambao wanafanya biashara hawapo kwenye mifumo rasmi ambayo inawakosesha fursa nyingine, tutahakikisha kwamba tunawarasimisha ili waweze kuwa ni watu ambao wanatambulika na wanatoa mchango wao katika taifa hili, aidha kupitia kodi, aidha kupitia ajira wanazozitengeneza, lakini pia kulifit na mahitaji ya soko ambayo nchi hii inahitaji. Kwa hilo tutaendelea kulifanya. Lakini la tatu ni matumizi ya teknolojia katika biashara. Sote tunafahamu kwamba kwa sasa dunia inakwenda kidijitali, na mwenyekiti amezungumza sawa sawa kabisa. Kutokana na maendeleo ya kidijitali ambayo tunayo, ni wakati sasa wajasiriamali sisi na wafanyabiashara tubadilike namna tunafanya biashara zetu. Tumekuwa tukifanya mazungumzo na taasisi mbalimbali kutengeneza platform zitakazoaminika kwa wafanyabiashara kuweka bidhaa zao na kuuza. Tunafahamu sio kila mmoja anaweza kutengeneza platform ya kuuza bidhaa zake, si ndio? Sasa unajiuliza kama wenzetu waliotangulia wameweza kutengeneza maplatform yakawa makubwa duniani, tunayo fursa ya kutumia platform hizo, lakini kutengeneza platform kwa mujibu wa mazingira yetu ya ndani. Leo ukisikia maplatform kama Amazon, ni maplatform ya biashara mtandao, si ndio? Unaweka biashara zako, watu wananunua popote pale, inakuwa delivered, si ndio? Tunayo nafasi kama nchi kutengeneza platform na tukazipigia chapuo zikaaminika, ili wafanyabiashara wetu waweze kuweka bidhaa zao na kuuza badala ya kuhangaika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye hili karibuni tunaanza mchakato wa kuandaa sera ya e-commerce ambayo itatoa guidance ya nini tufanye kama nchi kwenye eneo hili. Lakini muhimu jingine ni ushirikiano wa kikanda na kimataifa, ambapo mnafahamu kwamba nchi yetu ni moja kati ya signatory wa ule mkataba wa Afrika wa ufanyaji biashara maarufu kama AfCFTA. Na jambo la kupendeza zaidi, la kufurahisha zaidi ni kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ni champion ya ile Women in Trade ya AfCFTA. Kwa hiyo wanawake wa Kitanzania tuitumie hiyo fursa kabla ya Mheshimiwa Rais kumaliza muda wake wa uchampion wa kwenye ile Women in Trade. Kutokana na ile ndio tumepata fursa Tanzania kuhost mikutano ya Women in Trade under AfCFTA, si ndio? Tuchangamkie hiyo fursa, isitupite. Champion huyu si wa Tanzania peke yake, ni wa bara zima la Afrika, si ndio? Lakini sisi tulioko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuhakikishe kwamba tunatumia fursa hii ya kuwa na kiongozi wetu ambaye ndio ameaminika katika bara la Afrika kuchampion wanawake kuingia kwenye biashara na kunufaika. Lakini jingine la mwisho ni elimu na mafunzo ya kwa wafanyabiashara. Nafahamu kwamba kumekuwa na wadau mbalimbali wanaotoa elimu na mafunzo kama ambavyo taasisi yetu ya TAWEN imekuwa ikifanya. Mimi niseme tu kutoa mafunzo haya ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara na upatikanaji wa wanawake ni muhimu sana. Na mimi katika hili ningeomba pia mwenyekiti, kupitia kwako niwaombe TAWEN, hebu tuanze sasa mazungumzo na Wizara ya Biashara, tutengeneze framework ya ushirikiano linapokuja suala la mafunzo kwa wajasiriamali. Ningetamani kuona kwamba hivi karibuni tuna sign MOU baina ya TAWEN na Wizara ya Biashara, ili pale ambapo sisi Kama wizara tunataka kutengeneza programu ya mafunzo kwa wajasiriamali, basi tuitumie TAWEN iweze, tukiamini katika mtandao wenu mnaweza mkawafikia wengi zaidi na kuweza kushirikiana zaidi, na sisi pia tutawaambia wenzetu wizara nyingine zinazohusika kwamba kwa kupitia TAWEN tunaweza tukawafikia wengi zaidi na wakapata mafunzo mengi zaidi. Akashindwa kwa sababu ya mtaji mdogo, lakini hana ujuzi, literacy za aina mbalimbali ikiwemo literacy, financial literacy kwa maana ya nidhamu ya fedha na mafunzo kuhusu fedha, hana namna ya kupromote brand ile. Kwa hiyo hizi ujuzi mbalimbali ni muhimu pia kuwapa wafanyabiashara na wajasiriamali. Kwa serikali zenu mbili zitaendelea na jitihada ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa equipped, yanawekwa msingi thabiti wa kuwapa wajasiriamali wetu. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha wanawake na vijana wanakuwa na nafasi kubwa katika biashara na viwanda, serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwa pamoja na suala kama nilivyosema la mikopo nafuu za wajasiriamali, ambapo serikali inaendelea kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu kupitia mfuko maalum wa ZEA. Mikopo hii inalenga kuwasaidia na kuanzisha biashara. Kwa hiyo tunayo ZEA, lakini tunao wengine pia wanaotoa mikopo mbalimbali. Nafahamu kwamba wakati mwingine kuna changamoto za kupitia za kupata mikopo hii. Kwa hiyo niwaombe sana, pale ambapo kuna changamoto, mjasiriamali sifa yake kubwa ni kuigeuza changamoto kuwa fursa, au sivyo? Kwa hiyo usikatishwe tamaa na kitu kinachoitwa changamoto, bali siku zote kigeuze changamoto kuwa fursa. Lakini wajibu wetu mwingine kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha sera na sheria za biashara, ambapo katika hili serikali tumeendelea kufanya mapitio ya sera za kibiashara na sheria zetu ili kupunguza vikwazo vya kuimarisha mazingira bora ya ufanyaji biashara. Hivi karibuni wizara yetu tumepeleka mswada wa sheria Baraza la Wawakilishi na nashukuru umepita. Mswada ule ulikuwa una lengo la kuanzisha mamlaka ya usimamizi wa mamlaka za leseni Zanzibar. Mwanzo tulikuwa na baraza kwa wale ambao walifuatilizia, wangu hapa Taiba analijua vizuri, maana wamelianzisha wakati wao, baraza la biashara la usimamizi wa mamlaka za leseni. Sasa tumeigeuza ile baraza kuwa mamlaka. Lengo ni nini? Tunafahamu kwamba moja kati ya changamoto, na mwenyekiti amesema vizuri hapa, kwamba kumekuwa na utitiri wa leseni, utitiri wa vibali. Wafanyabiashara na wajasiriamali mnakumbana na utitiri wa vibali na leseni, si ndio? Unaambiwa kinahitajika hiki, kinahitajika hiki, kinahitajika hiki. Juzi kati niliona katuni moja ya Masoud Kipanya inaonyesha sehemu ya mfanyabiashara ana leseni zimetundikwa mpaka picha ya rais wa jamhuri hana pa kuiweka, au sio? Sasa tumeanzisha hii mamlaka na kuiboresha ili kuhakikisha kwamba kila taasisi ya serikali, kila mamlaka ya serikali inayotaka kuanzisha leseni fulani au kibali fulani kuwe na sababu ya kufanya hivyo. Sio kila mtu aibuke tu asubuhi aseme kuna kibali hiki unatakiwa ukikate, kuna leseni hii unatakiwa ikate, na fee yake ni hii. Ni lazima ujustify kwamba kwa nini unaanzisha leseni, kwa nini unatoza bei hiyo, na kwa nini utaratibu au ile procedure ya kukiomba uwe wa aina. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha tunazisimamia hizi mamlaka za leseni. Mamlaka hizi za leseni zimekuwa zikifanya kazi kwa uhuru, hawaingiliwi. Sasa serikali imeweka mamlaka ya kuwadhibiti ili kumwokoa mfanyabiashara asiwe subjected na utitiri wa leseni. Hilo ni jambo ambalo tunalifanya. Lakini pia tumekamilisha, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda imekamilisha study moja muhimu sana inaitwa Blueprint. Tumekamilisha na in fact leo wakati natoka wizarani nimetoka kusaini waraka ambao sasa unaenda tu kuridhiwa na Baraza la Mapinduzi. Blueprint hii ikipita, kazi yetu kama wizara